Napenda kuwapongeza nyote kwa kumaliza mfungo wenu ambayo ni moja ya nguzo kuu ya Waislamu. Baraza la Waislamu la BAKWATA na Chama cha Mapinduzi tumekuwa marafiki, tumekuwa tukishirikiana, tumekuwa tukiheshimiana na kufanya kazi kwa pamoja, tukisaidia serikali ambayo tunaiongoza kama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinapenda kushukuru kwa ushirikiano huo na kuomba tuendelee kushirikiana zaidi.
Usipobadili namna unavyofikiri huwezi kubadilisha maisha yako, na hata namna mnavyotaka kuleta maendeleo katika baraza la BAKWATA lazima mbadilishe mindset, namna gani unafikiri. Mnaweza kusababisha maendeleo makubwa sana, kunia mamoja, kusimama pamoja kama leo tulivyokuja kuwa pamoja, lakini pia kudumisha amani juu ya mkoa wetu na taifa letu. Kwa wingi wetu na kwa umoja wetu tutasababisha amani itokee.
Mmomonyoko wa maadili. BAKWATA imeendelea kushuhudia mashauri mengi yakipokelewa katika mabaraza yake na mengine mengi yakipelekwa katika mahakama zetu yanayohusu hali za ndoa na hitilafu za kifamilia. Hali ya kutengana kwa wazazi baba na mama kumepelekea watoto kukosa malezi sahihi kutoka kwa wazazi wawili, hali inayopelekea watoto hao kukimbilia mitaani ambako watoto hao wanakosa malezi sahihi na hivyo kujifunza matendo mabaya yanayopelekea mmomonyoko wa maadili katika jamii. Aidha, baadhi ya wazazi pamoja na jamii kwa ujumla, nasi tumejisahau kutekeleza majukumu yetu ya ulezi, hali inayopelekea watoto wetu katika muda mwingi kulelewa na wasaidizi majumbani mwetu, kwa maana ya house na house boy na house girl. Katika malezi hayo, sio wasaidizi wote tulionao katika majumba yetu ni waadilifu na wenye maadili mazuri, isipokuwa baadhi yao wamekuwa wakiwafundisha na kuwatendea yasiyostahili watoto wetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, aya tunazo, hadithi tunazo, lakini leo ni siku yako wewe. Leo ni siku yako wewe. Yaani leo ni siku ya serikali na yenyewe kuzungumza kwenye baraza hili, kwenye mimbari hii ya Waislamu, inaongea na Waislamu, lakini kupitia kwao itaongea na Watanzania. Kama Rais alivyozungumza jana, ameongea kwenye baraza la Idi, lakini ujumbe ule ni kwa manufaa ya Watanzania.
Rai ya kwanza iwe kuendeleza mazuri yote tuliyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili ambalo nimeona nilisisitize hapa ni kuwakumbusha wazazi wa Kiislamu kutimiza wajibu na majukumu yao. Tunayo haki na wajibu. Wazazi wanayo haki kwa mtoto, lakini pia wanao wajibu kwa mtoto wa Kiislamu. Na hapa nataka niongelee kuhusu umuhimu wa malezi bora ya vijana wetu. Na ninasema haya kwa sababu jamii bora, Tanzania bora, Mwanza bora itajengwa na vijana bora. Na vijana bora hawawezi kupatikana kama hawana malezi bora. Na dini yetu na dini nyingine zinao wajibu wa kuhamasisha, kuambukiza, kufuata misingi ya dini zao, kuwarithisha watoto na vizazi malezi bora. Sisi viongozi wa serikali tutaongoza vizuri endapo jamii yetu ni nzuri. Shehe wa mkoa, mimi nimalize kwa kusema nitaendelea kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na taasisi zote ambazo zimeelezwa hapa za Waislamu, lakini pia na maeneo mengine, Wakristo, wasiokuwa Wakristo. Tunaambiwa serikali yetu haina dini.